Pachafu alafu na wananchi wanaishi.
Vingunguti ni sehemu chafu. Mvua ikiwa inanyesha, watu mara kwa mara wanapenda kukimbilia vyoo, na wakishazibua vyoo, yale maji yanapita kwenye makazi ya watu. Mtoto akishaona mvua imenyesha, ndo anapata muda wa kuchezea maji. Akishachezea maji, anaweza akapata maradhi.
Our project has two aims. One is to pilot simplified sewerage in East Africa, as it has never been tried before, and we believe it offers a solution to sanitation problems in low-income settlements.
Na faida za mfumo huu ni kwamba unatumia maji kidogo kusafirisha uchafu kutoka chooni kwenda kwenye bomba kubwa.
Our second aim is to improve hygiene and health conditions of the people in Vingunguti.
Ile ni yaani kwa ajili ya kwenye chooni, kwenye vyumba vya shule, wapi majumba mengine unaoenda, saa zingine majumba mengine hawasafishi wiki, hawasafishi mavyoo yao.
Ukosefu wa elimu kwa watoto inaweza ikapelekea kuathiri maendeleo ya watoto ya kuja shuleni. Mfano labda kwamba mtoto kipindi ambapo labda ataumwa, namna kwamba hawezi kufika shuleni.
Kweli sasa kama mradi huu utafanikiwa na kila mtu atakuwa na choo cha aina hii, kwa kweli hata ule utoboaji wa maji taka, maji machafu yanatoka chooni ambayo yana wadudu na kila kitu na yanatuathiri utapungua.
Maradhi yatapungua, itatuondolea maradhi kupungua, kwa mfano kipindupindu.
Lakini endapo bomba zitaunganishwa kweli, hata haya magonjwa ya mlipuko ambayo huwa Vingunguti yanakuwaga ni ya kwanza kila ukitokea ugonjwa wa kipindupindu, kwa kweli tutapata nafuu sana, hata maradhi ya mlipuko kidogo yatakuwa yamepungua.
Unaweza kusaidia kwa
Mabati, mabomba, mlango, jenga choo.